Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shilole. Shilole bwana, siku ya jana alikuwepo kwenye shughuli ya Mama Dangote. Kwenye birthday party ya Mama Dangote, Shilole alikuwepo pale. Sasa Shilole bwana alikuwa amelewa sana, kwa mujibu wa watu wanadai kwamba Shilole bwana alikuwa amelewa sana. Kuna matukio ambayo Shilole bwana alikuwa anayafanya, watu wanaona kabisa kuwa Shilole bwana alikuwa amelewa sana. Kwanza Shilole bwana, picha linaanza ni kwamba baada ya Mama Dangote bwana kuwa ametambulisha bwanake mpya, mume wake mtarajiwa mpya ambaye unaambiwa kwamba soon Mama Dangote na bwana Chelu, jamaa ambaye anaishi huko UK, alikuwepo siku ya jana pale, wanaenda kufunga ndoa. Shilole bwana sakangua kilio lia kweli kweli pale, akalia kweli kweli pale, kuonesha anadai kwamba mama bwana anaolewa, alafu yeye yani yeye bado hajaolewa. Tunafahamu Shilole bwana baada ya kuwa ameachana na Romy 3D akawa na yule mchizi ambaye si mtu sana wa mitandao na nini. Naona sijui jamaa pia wameshatengana sasa hivi Shilole yuko single, kwao akawa analia kweli kweli kwamba mama bwana anaolewa alafu yeye bado ana mtu, unaona bwana kwa lakini hiyo yote ilikuwa ni sababu ya pombe. Unajua tena wanasema pombe sio chai.
Angalia. Basi nyamaza, usilie basi.
Nikueleze ya moyoni
Shida, nyamaza. Shida. Ah, shida. Mama nini?
pole nibembeleze nirisi mwenzangu, sura
Mama nini shida? Mama anakuacha wewe pia uko peke yako. Mama anaolewa tena.
sifa ya upole ya kweli kwako.
Wewe binti upo, mama kaolewa, binti upo, shoga yangu. Watu na bahati zao. Haya kama shida.
Haya haya,
Shilole basi na utaolewa.
kidogo chetu mimi na wewe, kikubwa cha gharabu, mali zao zisifanye upagawe, kaniweka roho juu.
Utaolewa mdogo wangu, sawa?
Kidogo chetu mimi na wewe, kikubwa cha gharabu mpenzi, mali zao zisifanye upagawe, kaniweka roho juu. Amini wewe ndiwe wa nikueleze ya moyoni
Angalia. Basi nyamaza, usilie basi. Shida, nyamaza. Shida. Ah, shida. Mama nini?
pole nibembeleze nirisi mwenzangu,
Mama nini shida? Mama anakuacha wewe pia uko peke yako.
sura sifa ya upole
Mama anaolewa tena.
ya kweli kwako.
Wewe binti upo, mama kaolewa, binti upo, shoga yangu. Watu na bahati zao. Haya kama shida.
Haya haya,
Shilole basi na utaolewa.
kidogo chetu mimi na wewe, kikubwa cha gharabu, mali zao zisifanye upagawe, kaniweka roho juu.
Utaolewa mdogo wangu, sawa?
Kidogo chetu mimi na wewe, kikubwa cha gharabu mpenzi, mali zao zisifanye upagawe, kaniweka roho juu. Amini wewe ndiwe wa
Shilole alikuwa analia kweli kweli. Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema mimi napenda pombe inavyofanya watu wanalia, inachekesha kweli kweli. Mimi napenda pombe inavyofanya watu wanalia, inachekesha kweli kweli. Kwa sababu kwamba bila pombe, kwa hiyo kimoja za kucheka sana. Sasa pombe sio chai. Pombe sio chai. Kwa sababu kwamba hii ndo raha ya kulewa sasa. Anasema acha pombe besti, acha pombe besti yangu. Anasema kwamba Shilole acha uchuru, acha uchuru, acha uchuro au acha uchuru. Lakini watu wanasema pombe bwana, pombe ni hatari. Pombe inaweza kukuaibisha kabisa bwana. Pombe ni hatari kweli kweli.
Pombe ni hatari kweli. Shilole analia sana. Shilole analia sana akidai kwamba bwana Mama Dangote anaolewa, alafu yeye ndo hivyo bado hajaolewa. Ila Shilole bwana ni hatari sana. Huyu hapa anasema, huyu akaja akasema kwamba jamaa kwenye harakati za kukwepa umaskini, hongera yake, ngoja na mimi nikalime. Huyu akaja akasema kwamba habari ndio hiyo, kazeeka sasa, kachoka kukaa UK, anatafuta mteremko Bongo. So watu wanasema mzee wetu bwana mpya kwa Mama Dangote eti ni mtu wa kucheza na fursa. Eti kazeeka, alikuwa anakaa UK ikachoka, sasa kaamua kurudi Bongo. Yanasema kwamba yani timu hii imepoa, sio kama za miaka hiyo. Zilikuwaga zinatingisha mpaka wakwe zake alikuwa anawakalisha, kwamba alikuwa anawalisha keki na mkono wa kushoto. Leo kapoa kama Akaja akasema tulia, tuko busy na BSS. Ndo tunaona hii sahihi. Huyu anasema aibu utaona wewe like mother like son. Haya bwana, ila akaza kwamba tuache utani, Mama Dangote anajikubali. Angekuwa mama mwingine huko usoni angeji palusa kama shumireta, lakini anajikubali na ngozi yake Mama Dangote safi kabisa. Huyu anasema tabia za kitajiri hizo. Unajiamini vipi una hela? Huyu anasema kwamba jamani huyu mama wapenzi kwamba jamani huyu mama wapenzi wa nini? Mama yangu tangu achane na baba akiwa na miaka 49 hadi anakufa sijawahi kumuona na bwana, bize na biashara zake hadi anakufa maskini. Sasa kwamba sasa huyu si hela anazo, unataka ahangaike na nini? Huyu anasema mwanamke ana uwezo wa kuficha watoto wasione hata mahusiano. Ana mahusiano na nani? Miaka 49 mbona damu ilikuwa bado inachemka kabisa. Huyu anasema kwamba huoni kama wanamtumia hapo ili wajulikane, baada ya hapo ni nini? Anasema haikuwa haja ya kumtambulisha hapo hata kama alikuwepo. Huyu anasema kwamba kumtumia wala hujakosea, wanamtumia mabiashara yao yaenda 100%. Ndio zao hizo na wajua in and out. Huko UK walimtumiaga rafiki wa dada yangu, aliwaleta karibu ukoo mzima huko UK, na bado akawa dump na akaleta mke mdogo kutoka Bongo. Anasema ili kwamba anasema kwamba na bado anasema kwamba na akaleta mke mdogo kutoka Bongo. Anasema it look like alikuwa naye kabla. Akasema kwamba huyu babu mwenyewe hata mimi alinitakaga wakati alikuwa na mwanamke kwao. Anasema ila mimi sikumtakaga tena enzi hizo. Alikuwa handsome wa ukweli. Anasema baada ya miezi kadhaa nikasikia Chelu ameoa tena msichana mdogo tu naye. So hapo watu wanasema kama wanamjua. Sasa sijui hizi stories za kweli, sijui sio kweli. Awe anasema kwamba kwa hiyo huyu mama kagoma kabisa kukaa bila bwana. Diamond Platnumz hatoacha kuchezea wanawake kwenye maisha yake. Yeye anasema ukiwa na hela kila kitu kinawezekana.